Na pia hata kama akiwa na athari yoyote, si vigumu kumpoteza kama tulivyopoteza watu wengine.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Safi za kwako?
Ah, salama kabisa. Karibu.
Sawa sawa. Mimi naitwa Mwalimu Mdemele. Sasa sijajua wewe unaitwa nani kwa majina yako.
Ah, mimi naitwa Davo.
Vizuri sana. Nimekuona tangia kule njiani. Ila pia kuna kijana akaja akaniambia kwamba amekuona umeingia katika hii nyumba. Nikasema ngoja nifike ili nijue kwamba ujio wako ni wa heri ama ni wa kishari, maana umekuja bila taarifa yoyote. Mimi sijapata taarifa yoyote ile kuhusu wewe ujio wako. Sasa sijajua wewe upo hapa kama nani, kwa sababu ujio wako sina taarifa nao.
Taarifa gani tena? Hali ya kuwa mwenyekiti anajua kila kitu. Mwenyekiti anajua ujio wangu kwa sababu nilishampa taarifa kabla. Sasa sijajua wewe unaniuliza kama nani labda.
Sawa, kwa kuwa mwenyekiti anajua taarifa zako, basi haina shida. Lakini mimi ni kiongozi mkubwa sana katika hiki kijiji, ila kwa kuwa mwenyekiti anajua taarifa zako, basi haina shida, ila utanitambua tu polepole. Hivyo nikutakie jioni njema.
Ah, sawa, karibu.
Kenzi, nimekuita hapa ili nikwambie jambo moja.
Kenzi.
Nilifanikiwa kwenda kule na nikamkuta, nikaongea naye na nikamuuliza maswali matata sana, lakini sijapata nilichokuwa nakihitaji. Hivyo basi, wewe inahitajika uende pale ukamuulize maswali, ikiwemo na kumuuliza majina yake yote kamili, ili tupate kujua kwamba katika majina yake yote kuna jina ambalo linahusiana na ukoo wetu, kwa sababu bado nina wasiwasi sana, kwa sababu jambo linashangaza sana. Mtu wa kutoka huko tu anakuja anakuwa anafungua ile nyumba, anakuja anafungua anaingia. Hili ni jambo la kutilia mashaka kidogo, hivyo bado nina wasiwasi sana. Hivyo nakutuma uende ukaifanye hiyo kazi, ujifanye mtu wa kawaida, upige naye story ili upate majina yake kamili.
Mwalimu, mimi sidhani kama kuna haja ya kumfuatilia yule, kwa sababu anaonekana ni mtu wa kawaida tu, na pia hata kama akiwa na athari yoyote si vigumu kumpoteza kama tulivyopoteza watu wengine.
Upo vizuri sana. Hakika nina jembe nzuri sana la kufanya kazi. Hongera kwa kuwa na moyo huo. Ila kwanza nenda kaifanye hii kazi, kamchunguze tupate kujua majina yake kamili. Kisha hivyo vingine, kama kutatokea vikwazo vyovyote, basi tutamuondoa kama tulivyoondoa wengine. Lakini tujue, je, anahusiana na huu ukoo wetu?
Sawa mwalimu.